Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu na muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa fadhila zake Allah ametukusanya kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu katika kile kiwango na kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Na darsa letu bado linaendelea katika sura ya 9, ikiwa ni Suratu Tauba. Na katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 106. Leo insha Allah tutaondokea katika aya ya 107. Aya zetu kwa sehemu kubwa bado ziko katika siyaki ya kuwazungumzia wanafiki. Wanafiki ambao Uislamu unapata mashaka makubwa kupitia wao. Wanafiki wanaodhihirisha Uislamu na imani katika midomo yao, lakini ndani ya nyoyo zao wanaficha ukafiri. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kutufahamisha sifa za wanafiki, anasema miongoni mwa hao wanafiki, walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, na wale ambao waliofanya msikiti, lakini msikiti wenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akauita msikiti wa madhara au uliokusudiwa kutumiwa kuleta madhara kwa Waislamu na Uislamu. Allah tabaraka wa taala ndiyo anasema walladhina, na wale ambao kwamba ittakhadhu, waliojifanyia masjidan, wakajifanyia msikiti dhiraran, msikiti huu wameujenga madhumuni makubwa anayadhihirisha Allah kwamba msikiti ulijengwa kwa madhumuni ya kuleta madhara kwa Waislamu na Uislamu. Walioujenga wenyewe hawakuuita masjidan dhirara, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo alikuja kuwabainishia Waislamu kwamba msikiti ule haukujengwa kwa ajili ya dini ya Allah, wala haukujengwa kwa madhumuni inayojengewa misikiti, bali msikiti huu Allah anaubainisha kwa Waislamu kwamba umejengwa kwa lengo la kuleta madhara kwa Waislamu na Uislamu. Walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, ay wa minal munafiqina, miongoni mwa wanafiki, jamaatun, liko kundi, balaghu fil ijrami, limekwenda mbali mno katika kufanya mabaya na maovu, hata betanau mujma'an, mpaka wakafikia kujenga msikiti. Lakini msikiti walioujenga, yudabbiruna fihi sharra, ndani ya msikiti huu iwe ndiyo makao makuu ya kupangia mipango mibaya, kupangia uadui dhidi ya Waislamu na Uislamu. Walipokwisha kujenga nyumba yao hiyo, wasamuhu masjidan, wakauita kuwa ni msikiti, madharatan lilmu'minina, lakini kwa madhumuni ya kuwadhuru waumini. Wakad ishtahara bismi masjidi Dhirar, na huu msikiti baada ya maelezo haya yaliyokuja katika Qur'ani, duniani kote ukawa mashuhuri, umezagaa ukijulikana kuwa ni Masjidu Dhirar. Wa kufra, wameujenga msikiti huu kwa ajili ya kuimarisha ukafiri. Wa kufran, wamejenga msikiti huo kwa ajili ya kuimarisha ukafiri. Ay nusratan lilkufri, wamejenga kwa ajili ya kuutetea ukafiri. Alladhi yukhfunahu, ukafiri ambao wao wanao lakini wanauficha wakidhihirisha kuwa wao ni waumini. Watafriqan baina almu'minina, madhumuni mengine ya jengo walilolijenga, wamejenga jengo hili wakilipa anwani ya kuwa ni msikiti, lakini madhumuni yao mengine kuwagawa Waislamu, wakati malengo na madhumuni ya Uislamu na misikiti kwa jumla kuwaleta pamoja Waislamu, lakini wao waliujenga msikiti huu tafriqan baina almu'minina, kwa madhumuni ya kuwagawa baina ya waumini. Ay yufarriquna, waweze kuwabagua, biwasitatihi, kupitia jengo lao walilolijenga, jamaata almu'minina, waweze kuwafarikisha kundi la waumini. Wayusarrifunahum, alafu wawatoe waumini hao am masjidi Qubain, waache kuswali katika masjidi Quba. Lengo lingine la msikiti huo kujengwa kwake, wa irsadan, walikusudia kuufanya kuwa ni kituo au kambi, liman haraba Allaha wa rasulahu, kwa wale watu ambao madhumuni yao na mikakati yao kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo watu hao maadui wa Uislamu wawe watakuja wakifikia katika msikiti huu wakijifanya kuwa wao ni Waislamu, alafu kutokea katika msikiti huu Wawe wanawafikishia madhara Waislamu na Uislamu. Kwa hivyo hawa subhanahu wa ta'ala pia anawabainisha kuwa ni miongoni mwa wanafiki ambao miongoni mwao wengi ameshatuelezea sifa zao. Imekuja katika sababu nuzuli, ruya, pamepokelewa anna Aba Amiri rahib, kuna mtu mmoja Aba Amir ambaye ni rahib, qad tanassara fil jahiliya, huyu bwana aliingia katika Ukristo kabla ya Mtume Muhammadi kupewa utume, akaendelea na Ukristo wake mpaka akafikia katika cheo cha ruhubani, kwa maana mwana wazuoni, msomi mzuri. Falamma kharaja Rasulullahi, alipokuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Amiri huyu adahu, alimfanyia uadui Bwana Mtume, liannahu dhahabat riyasatuhu, sababu kubwa ya kumpiga vita Bwana Mtume ni kwamba Abu Amir aliona ile nafasi yake, umuhimu wake, utukufu wake umeondoka kwa sababu ya kuwepo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuona kwamba utukufu wake umeondoka, bwana mkubwa huyu wakala akasema, la ajidu qauman yuqatilunaka Muhammadi, mimi sitawakuta watu ambao wanataka kukupiga vita wewe, au watakuwa wanakupiga vita wewe, illa qataltuka maahum, isipokuwa mimi nitashirikiana nao kukupiga vita wewe. Wasamahu nabiyu, na kwa uadui huo Bwana Mtume akamwita Aba Amir, akamwita Aba Amir al-Fasiqi baada ya Aba Amir ar-Rahib. Falamma nhazamat Hawazin, liliposhindwa kabila la Bani Hawazin fi Hunaini, katika vita vya Hunaini, kharaja ila Sham, huyu Abu Amir alitoka kuelekea Sham. Wa arsala ila almunafiqina, akatuma ujumbe kuwapelekea wanafiki wa Maka, anistaiddu bimastata'tum min quwwatin wa silahin, fanyeni kila mnaloweza, mujiandae katika kumpiga vita Muhammad kwa nguvu na kwa silaha. Vile vile wabnu li masjidan, nijengeeni nyumba alafu ipeni jina nyumba hiyo kuwa ni msikiti. Fa inni dhahibun ila Kaisara, mimi nitakwenda kwa mfalme Kaisar kwenda kutaka msaada wa kijeshi. Faati bijundi Rum, nitakuja na jeshi la Rum. Fa ukhriju Muhammadan wa ashabahu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.